Mtazamaji wa Wasafi TV, kama ambavyo unaona mwili wa Dr. Reginald Mengi ndio unatolewa airport Dar es Salaam sasa hivi na utapitishwa sehemu tofauti tofauti jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kuhifadhiwa hospitali ya Lugalo. Na kama ambavyo unajua, mwili huu utapitishwa kwa msafara kutoka hapa airport Dar es Salaam mpaka ambapo utafika Lugalo, na wameweka vituo barabarani kwa ajili ya kupita au watu mbalimbali wa Tanzania tofauti tofauti kuweza kumangalia na kumwaga kwa dakika za mwisho Dr. Reginald Mengi kabla ya kwenda kupumzishwa kwenye nyumba yake ya milele huko kwao Machame. Kama ambavyo unaona umati ni mkubwa sana, waandishi wa habari pia ni wengi sana, kuhakikisha kwamba wanapata yale matukio yote, kuhakikisha kwamba unakipata kile ambacho kinaendelea huku airport kwa ajili ya msafara huu hapa wa kumsindikiza ndugu yetu Dr. Reginald Mengi. Msafara umeanza hapa airport na magari yanaondoka taratibu taratibu, huku wakiongozwa na jeshi la polisi ambao ndo wamekaa mbele kabisa ya msafara huo. Ni pikipiki ile ya traffic wa barabarani. Hawa ni polisi ambao wanatumika mara nyingi sana kwenye misafara kwa ajili ya ving'ora ili watu waweze kupisha sehemu tofauti tofauti, msafara uweze kupita kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo zimefuata gari nyingine, lakini kama unavyoona gari ya mwili wa marehemu ndio hiyo hapo inapita pia kuelekea Lugalo kwa ajili ya kupumzishwa. Wananchi mbalimbali wamejikusanya pande pembezoni mwa barabara wakipunga mikono, wengine wakilia, wengine wakigaragara, lakini hii yote ni katika kumsindikiza ndugu yetu. Watu wamejaa sana sana, na hii ni katika kumwaga ndugu yetu mpendwa wetu Dr. Reginald Mengi. Msafara ndio huo unaelekea taratibu, na wananchi pia wamekuwa wakigusa lile gari ambalo limebeba maiti, na ni moja kati ya njia ambazo wametumia kama kuonyesha hisia zao katika namna moja ama nyingine, kwa namna ambavyo wao wameguswa na msiba huo. Ni si wananchi pekee, kuna viongozi mbalimbali wa serikali pia. Namuona mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda ni mmoja kati ya watu ambao wako kwenye msafara huu. Okay, lakini pia namuona Mheshimiwa Bernard Membe naye pia akiwapungia wananchi waliokuwa barabarani, na hii ni katika kumsindikiza ndugu yetu Dr. Reginald Mengi. Lakini mkuu wa mkoa wa Njombe Christopher Ole Sendeka yupo pamoja pia na ndugu jamaa na viongozi wengine katika kusindikiza msafara huu mkubwa. Lakini pia namuona waziri wa mifugo na uvuvi Mheshimiwa Luhaga Mpina naye pia ni moja kati ya washiriki ambao wamekuja katika kusindikiza mwili wa Dr. Reginald Mengi kutoa airport mpaka ambapo utafikishwa Lugalo. Sasa hivi mwili umefika maeneo ya Buguruni, na kama ambavyo unaona wakazi wa Buguruni ni wengi mno, na wote kwa shauku kubwa sana ya kutaka kumuona ndugu yetu mpendwa wetu Dr. Reginald Mengi wamekaa barabarani, wengine wakiwa na rekodi, wengine wakiwa wanalia, wengine wakiwa wanatandika kanga barabarani, wengine wakiwa na majani. Hii yote ni kuashiria kwamba wameguswa na wana uchungu mkubwa. Na kama unavyoona watu wametanda barabarani. Dar es Salaam ni foleni na tayari hali ya kimvua mvua, manyunyu manyunyu yameanza kunyesha. So lakini hilo hajawakataza watu, hawajawazuia watu kuweza kukaa barabarani kumlaki mpendwa wao Dr. Reginald Mengi. Msafara umefika Kinondoni jijini Dar es Salaam na mvua imechanganya kweli kweli. Nikisema imechanganya namaanisha kwamba mvua inanyesha kubwa, lakini hilo halijazuia kabisa wananchi kuweza kuendelea kusimama barabarani na kupunga mikono kama ishara ya kumwaga mpendwa wetu kwa mara ya mwisho kumuona na katika safari yake hii ya mwisho hapa duniani. Kwa hiyo wakazi wa Dar es Salaam hawajajali kwamba kuna mvua, hawajajali kwamba hali ya hewa kidogo haiko sawa, wamesimama barabarani. Naamini kwamba hii yote ni moja kati ya kuonyesha ile heshima kubwa kwa Dr. Reginald Mengi, na alikuwa ni mtu wa kusaidia watu wengi sana. Na wakati tuko airport tumeweza kuwashuhudia walemavu ambao walikuwa akishiriki nao katika chakula mara moja kwa mwaka, wamefika pia wakiwa wanaomboleza, wanaimba pamoja. Lakini huku barabarani pia tunakutana na watu tofauti tofauti ambao wamekuwa wakiongea maneno tofauti tofauti kwamba msaada wake kwao umekuwa ni mkubwa sana na itakuwa ni ngumu sana kumsahau. Kwa hiyo watu wanaendelea kuomboleza hivyo na msafara unazidi kuendelea. Umefika Morocco, foleni ni kubwa sana, lakini njia ni moja tu kuelekea Lugalo ambapo wataenda kupumzishwa kabla ya kwenda kuagwa Karimjee siku ya kesho na kusafirishwa kwenda kwao Machame kwa ajili ya maziko. Endelea kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook na Twitter @WasafiTV, lakini subscribe YouTube channel ya Wasafi Media ili uweze kuendelea kupata hizi updates za msiba.